Jamani, habari ya saizi? Mimi ni mzima, nashukuru Mungu. Lakini sasa nataka nije na jiwe moja, hilo jiwe la nguvu na la maana. Wakati kama huu tunashukuru. Kipindi hiki ni kipindi cha mfungo, na mfungo huko pande zote mbili, wenye imani ya kufunga. Sasa hivi kusema ukweli, nidhamu naiona. Yaani mtaani kuna nidhamu isiyokuwa ya kawaida. Hata ile midomo michafu michafu ile sasa hivi hata siisikii. Wale wa kutukana tukana wale, yaani wenyewe ni kutukana tu, kumbe wanafanyaga makusudi, wanajua kabisa hii ni dhambi na haitakiwi, lakini wanafanya. Utakuta tu baba zima tu mitusi inamtoka mitusi, lakini sasa hivi ukimwangalia yuko vizuri, anakwambia nimefunga. Sasa mimi mwenzenu nashauri kitu kwa uzuri kabisa. Mnaonaje haya maisha ndio tuyaishi kila siku? Yaani hii tabia ndio tuitengeneze iwe tabia yetu, ndio iwe desturi yetu ya kutokutukana, ya kuwa waaminifu, waadilifu, tuwe watu wazuri, tuishi kwa uzuri, tumheshimu Mungu. Baadaye tuwe tunapunguza dhambi kipindi cha mfungo. Sisi tuwe kila siku sisi ni mfungo, tuwe na tabia nzuri na watoto wetu wawe na tabia nzuri. Maana ukienda mtaani sasa hivi hata vitoto vitukani, kumbe vinafuataga tu hata wazazi wao, bibi babu, sijui kama wanatukanaga, lakini umeona ilivyo. Kwa sababu sasa hivi imekuwa mchanganyiko mwenzangu, mitusi tu mitusi. Lakini sasa hivi sasa mwezi huu ambao unaitwa mtukufu, mimi nilikuwa natamani miezi yote iwe mtukufu, kila siku iwe tukufu, kwa sababu inaonekana sasa hivi safi, kitembea safi. Sasa kipindi kabla ya leo tukitoka, tunaporudi, tunarudi lazima uoge. Usipooga utalala unanuka mitusi, unaamka unanuka mitusi, kwa sababu mitusi iliyotukanwa walioisema ni ya laana. Sasa mnaonaje siku zote ingekuwa hivi? Viongozi wetu muwasisitize watu waishi maisha matakatifu, maisha kama haya. Isiwe tu kwa sababu watu labda wanafunga kwa ajili ya futari ndio wanaonekana kama wako vizuri kwa ajili ya futari. Hata kama hakuna futari, watu wawe wako vizuri, maisha yao yawe vizuri. Hatukupewa kuishi vibaya ili tuje tufunge kupunguza dhambi. Sisi mpango wa Mungu ndio alitaka uwe hivi hivi kama hivi, tuishi vizuri, tuwe watu wazuri, tuwe smart. Mtu akikuona una kinywa kizuri, au tukani tukani. Jamani, waulizeni wahenga waliishi hapo mwanzo, kipindi sisi tunazaliwa tulikuwa tusikii mitusi, tulikuwa tusikii mambo ya ajabu ajabu. Una uwezo hata kumpa mtu barua akafikisha, humjui hakujui. Una uwezo kumpa mtu barua ina pesa ndani akaifikisha kwako. Mtu inaweza barua ikafika sehemu nyumbani kwako, umetuma kwenye gari, ile barua inaenda inafanyaje, inaangushwa pale kwenye ile kituo. Mtu akiokota ataitafuta ile familia na anaifikishia barua. Sasa hivi itawezekana? Pumbavu. Yaani ilivyo sasa hivi, anachukua ile barua anaipekenyua ndani aone kuna hela hakuna hela, na kama zimo zinapekenyuliwa zinatolewa hela na barua haiendi. Na hata kama ingekuwa haina kitu inapekenyuliwa, kisha pekenyuliwa inachanachanwa kabisa, kaona kabisa hii barua ni ya mtu. Uaminifu umeisha. Sasa ninachokisema, kwa nini tusirudishe uaminifu? Kama tuna uwezo wa kusema huu ni mwezi mtukufu, na nashukuru wote tumefunga. Kama tuna uwezo wa kusema huu mwezi ni mtukufu, tujaribu kujimaintain sisi wenyewe ili angalau tuishi maisha matakatifu. Kwa nini tusingejaribu basi siku moja tuseme jamani, kuanzia leo yale maisha ya ovyo ovyo mwisho. Maana sasa hivi hata vibaka ujue kuiba ngumu sasa hivi. Sasa mwezi mtukufu. Jamaa hata huyu umeelewa? Yaani hivyo. Waliokuwa na midomo yani kidogo tu katukana, sasa hivi kimya. Mwezi mimi nilikuwa na shauri. Nadhani sio baya hii. Na shauri.
Tujiwekee desturi ya kuishi maisha kama haya siku zote, ili tupate baraka. Mungu aikumbuke Tanzania. Umeona? Sijui inakuwaje. Kwa wale wenye mitusi sasa, oho, wanatuzimazima hapa, tulitaka tufungulie tutukane. Yule nani alinitukana sijui na nini, nilitaka tukifungulia nimtukane nimmalize. Na kwa taarifa yako, siku ile itakapofunguliwa pale, siku hiyo nitaenda kuongea na watu wa nyumba za wageni, hamna kuingia mtu bila cheti. Lazima uwe na cheti. Pumbavu. Kama wewe ulikuwa unasubiri ufungue ndio utukane watu, uanzishe tabia zako za ajabu, ukacheze vigodoro, sijui ukafanya nini, ndio utaona mwaka huu. Inatakiwa kuongea sasa. Sasa hivi tunaongea tunasema bwana, kamanda, tiririsha askari gesti zote. Ndiyo. Hamna. Ili tuishi maisha kama haya. Kwani hivi vibaya hivi tukiishi hivi vibaya? Mnaona ni vibaya? Silaha tu. Mtu akirudi mkewe amtukani. Na wasiooa juzi juzi wameoa. Tuko futuri. Ndio basi na ndoa yenyewe basi. Ndio basi. Yaani kuna miji tu na tabia hiyo basi. Jamani, kwa elimu nisimalize yote. Sikaonekana mbea bure.